AM Online TV.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mbali na kuwashukuru wananchi kwa uvumilivu na imani yao kwa serikali, amemhakikishia Waziri Lukuvi kuwa atasimamia maelekezo yote yaliyotolewa kwake, akiahidi pia kuhakikisha huduma zote za kijamii zilizokuwa zimesimama ama kusuasua, hasa kama sekta ya afya na elimu, rejea katika ubora wake na kwa kiwango vinavyohitajika.
Hapa watu wanauliza hiyo GN, hiyo GN, hiyo GN. Nilivyomuelewa mimi, mamlaka yangu ni kuwaelewa viongozi wangu kwa ujumbe aliobeba wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Maana yake hiyo GN imesimamishwa,
Etegelaki enapa GN.
na ndio maana hautahamishwa kwenye kijiji, hautahamishwa kwenye nyumba yako, na zile huduma muhimu ambazo zilikuwa zimezuiwa, maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi na mwenyekiti wa chama, zirudishwe haraka iwezekanavyo.
Ele siake merejara olang. Ndio.
Na ndio maana Mheshimiwa William Lukuvi amempa maelekezo mkurugenzi wa hifadhi ya Ngorongoro, kama ni choo na ile pampu ya maji yote, kazi yangu mimi ndio kibarua changu, asipotekeleza napiga nyundo.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Lukuvi ameambatana na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dastan Kitandula, pamoja na Kamishna wa Operation na Mafunzo wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania CP Awadh Juma Haji, pamoja na viongozi wengine wa serikali na wa Chama cha Mapinduzi CCM.
2.5. Sasa la mwisho ambalo mimi nimeelewa vizuri, wako vijana wadogo zetu, watoto wetu, wakati wa kuandikishwa walikuwa hawajafikisha miaka 18. Wakipita pale getini hawana kitambulisho, wananyanyasika na kusumbuliwa kama vile hawaendi nyumbani. Ombi langu, Mheshimiwa Waziri amemwelekeza mkurugenzi, yanafunguliwa madawati ya kuandikisha watu wa kupiga kura kwenye serikali za mitaa. Tutumie fursa hiyo kujiandikisha wote, na vijana wetu waliofikisha miaka 18 wafanye nini? Tupate viongozi wazuri wa serikali za vijiji, lakini pia watoto wetu watumie vitambulisho hivyo kupata haki zao za msingi. Tusipofanya hivyo, tunaweza kukaribisha wageni wakatuvuruga. Hapa nyinyi wote ni wazawa, ndio maana kuna amani. Wangekuja watu wageni, wangetaka chokochoko zifanye nini? Kwa sababu wapo wanaonufaika na migogoro. Migogoro ikiwa mikubwa ndio unakula hela. Wewe unapigania haki yako, kuna mtu naye anafanya nini? Anaishi huko. Ikitaka kuisha mgogoro anaanzisha jambo. Ndio maana waziri amemalizia kwa kusema tusirubuniwe tena na watu wengine.
AM Online TV.